Tuanze na majina yako na unazungumzaje mchezo wa nusu fainali ambao umemalizika hivi sasa kwa Sniper kupoteza kwa michezo 13-11 dhidi ya Tip Top.
Naitwa Kalugaba almaarufu kama Prof, anaitwa Prof. Ni mchezaji mkongwe kwenye pool table tangu siku nyingi. Game ilikuwa ngumu of course kwa kila timu. Sniper waliongoza kwa goli nyingi, walikuwa wanatafuta goli moja, lakini wachezaji wa Tip Top waliweza kufanya vizuri na kuweza kufanya comeback ya 12-12. Game ilikuwa ngumu sana yani, lakini wachezaji waliokutana walikuwa ni wagumu. Mmoja ni Dula Pindi ambaye ni anatokea Snipers ambaye tuwakilisha nchini China, na mwingine ni Janja Janjaro Janja White ambaye yuko hapa kwa muda kitambo, ni mchezaji mkongwe kabisa yani kwenye hii michezo ya pool table. Dula alifanya mistake ndogo, lakini Janja akarekebisha ile mistake na kuweza kushinda kwenye hii game. Of course hawa wapinzani anaweza kushinda yoyote yani, anayefanya makosa. Timu ni nzuri na tunajaribu kurudisha mchezo yani kama tunavyoona yani. Hii michezo tumepotea kidogo yani, lakini kupitia mwenyekiti wetu Mr. Makamba tunaona kabisa na nani imefana, imekuwa kubwa. You cannot expect yani jinsi na nani ilivyokuwa. Tunamshukuru sana mwenyekiti pamoja na uongozi wake, mambo yanakwenda vizuri kabisa, amenyoka tofauti na zamani jinsi ilivyokuwa.
Ukitazama viwango vya wachezaji ambao wameonyesha katika Nane Nane, unaiona wapi pool table ndani ya miaka ijayo?
Hapo tena unaiona mbali sana ndani ya miaka 2 mbele, kwa plani ya Makamba ambaye ni mwenyekiti ya Watapa pamoja na wasaidizi wake kama katibu ambaye ni Mr. Madua na katibu msaidizi Pizo pamoja na mwenyekiti msaidizi kutoka Zanzibar. Pool table liko mbali sana yani. Hili tunaicheza sasa hivi.